Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umeliondoa jina la Bernard Morison BM33 katika ile orodha ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga kwa msimu wa 2020 2021. Kama jinsi ambavyo inafahamika, mpaka kufikia ile siku ya kilele cha wananchi, jina la Bernard Morison lilikuwa likionekana katika orodha ya nyota ambao wataitumikia Yanga kwa msimu unaokuja, ili hali akiwa tayari amekwisha sajiliwa katika klabu ya soka ya Simba na kutambulishwa kama mchezaji wa Simba, lakini pia akiwa amecheza mechi katika kikosi cha Simba, hasa ile mchezo wa ngao ya hisani ambao ulikuwa ni siku hiyo ya kilele cha siku ya mwananchi. Kwa hiyo baada ya hapo rais mstaafu wa awamu ya 4 aliweza kuwapa Yanga ushauri kuachana na swala hili, lakini pia waweze kutafuta wachezaji wengine ambao wanaweza kuwasajili na wakipata waweze kuwaiba katika klabu ya soka ya Simba ili waweze kuwa wamelipiza kisasi. Pengine ushauri huo ndio ambao umeweza kufanyiwa kazi na tunashuhudia kwa mara ya kwanza Yanga wakiliondoa jina lake katika orodha ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Ukitembelea katika tovuti ya Yanga, yani www.yanga.co.tz, kisha ukitembelea ule ukurasa wa usajili wa kikosi utaweza kuona majina ya nyota wote ambao wako katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu. Lakini kwa mara ya kwanza jina la Bernard Morison limeacha kutoonekana mara ya kwanza kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 9. Kwa hiyo Yanga wamechukua pengine maamuzi hayo ya kulitoa jina hilo katika orodha ya nyota ambao wamesajiliwa ama wataitumikia Yanga kwa msimu unaokuja. Lakini pia inakuja mara baada ya Maulid Baraka wa Kitenge kuweza kumtambulisha Bernard Morison kama mchezaji wa Yanga katika ile siku ya kilele cha wananchi iliyofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili Agosti 31, ili hali Morison yeye alikuwa kule mkoani Arusha akiitumikia Simba na akawa ni mchezaji ambaye alisaidia Simba kuweza kutoa ile ngao ya hisani mara baada ya kuifunga Namungo FC kwa mabao 2-0, akisaidia upatikanaji wa bao la kwanza mara baada ya kuangushwa kwenye eneo la 18, lakini pia akisaidia akifunga yeye mwenyewe bao la pili na kuipa Simba ushindi huo wa mabao 2-0. Kwa hiyo iliwashtua watu wengi kuona jinsi gani ambavyo Maulid aliweza kumtambulisha Morison ili hali Morison yuko Arusha. Lakini pia baada ya hayo ndo tukashuhudia rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akiwapea Yanga ushauri huo wa kuachana na sakata hili, na pengine wamesikiliza ushauri wa Mheshimiwa Jakaya na wameweza kuachana na swala hili. Sasa baada ya kuachana na swala hili na kumtoa Morison kwenye orodha, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, kama kawaida yake tunajua hana dogo, amekuja na kuwapiga Yanga kijembe mara baada ya taarifa hizi za jina la Morison kuweza kutolewa. Kwa hiyo nataka nikusogezea alichokisema Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika ukurasa wake wa Facebook kwenda kwa Yanga kuhusiana na sakata hili la Morison. Manara aliweza kuandika, vipi ile kesi kule FIFA na CAS imeshaenda, huku akiweka emoji za kuonesha kicheko ama tabasamu. Lakini akaendelea, msichelewe ndugu zetu na Morison anataka kupeleka ule ushahidi wa saini za kufutafuta na kalamu. Akaongeza emoji za kucheka, mkienda mtafungiwa kusajili na msipoenda mnatuogopa, chaguo ni lenu uto. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Haji Manara mara baada ya sakata hili la Morison kuondolewa katika orodha ya wachezaji ambao wataitumikia Yanga kwa msimu unaokuja. Maneno ya mwisho ambayo amemalizia hapo chini alisema, mkienda mtafungiwa usajili na msipoenda mnatuogopa. Pengine imeweza kuleta tashtiti baadhi kwa mashabiki wakiona kwamba Manara anachochea pengine Yanga waende, lakini pia anawachochea wasiende kwa sababu wataonekana kama wanaogopa Simba. Lakini mwisho wa siku tayari jina hili la Morison limeweza kuondolewa katika orodha ya wachezaji ambao wataitumikia Yanga msimu wa 2020 2021, na Yanga sasa ni time ama ni muda wa wao kuweza kufocus katika michezo inayokuja, lakini pia kwenye kikosi chao ambacho wamesajili kikosi kizuri, wana timu nzuri, wanaweza kupambana katika msimu unaokuja wa mashindano na kuhakikisha wanatimiza lengo lao la kutoa ubingwa kombe la FA, lakini pia kuhakikisha wanapata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Lakini pia ujumbe wa Manara mara baada ya CAF kuweza kutoa ratiba ya michuano ya CAF Champions League, lakini pia michuano ile ya CAF Confederation Cup, Manara naye tena akaja na kijembe kwa mashabiki pengine na watu ambao wanahusika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Manara akaandika, Tanzania itawakilishwa na mabingwa wa nchi Simba Tanzania pamoja na Namungo FC. Utopolo nyie mtatuwakilisha kule CAS. Kuna tournament ya Malalamiko Cup. Kwenye CAF ni mabingwa watupu. Akaweka emoji za kucheka. Viti maalum Nehi Babuji, ndege za nje mtaziona kipawa tu zikitua. Lakini pia kwenye postage yake hiyo inaonyesha kwamba official dates for the 2021 CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League has been released, na preliminary round itachezwa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22, lakini second leg itachezwa kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29. Hiyo ikionyesha kwamba Simba ataingia rasmi kibaruani katika michuano hii ya kimataifa kuanzia mwezi Novemba na kucheza ile hatua ya awali, yani preliminary round. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Manara, na ujumbe huu unakuja mara baada ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeweza kumaliza kitendawili cha timu ambazo zitawakilisha Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho mwaka msimu wa 2020 2021. Yanga na Azam ziliweka matumaini ya kushiriki michuano hiyo mara baada ya Libya kuahirisha ligi yao, na Tanzania iliyokuwa na alama 14 ilikuwa na nafasi ya kupenya endapo Libya wangepigwa chini na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Taarifa rasmi iliyotolewa na CAF katika siku ya Septemba mosi mwaka 2020 imezitaja nchi 12 zenye pointi nyingi ambazo zitatoa timu 4 kwenye michuano ya bara la Afrika, ikiwemo Libya ambayo haikumaliza msimu wake wa ligi kuu 2019-2020. Usajili wa timu hizo kwa nchi wanachama utaanza Septemba mosi hadi Oktoba 20, na kutokana na janga la corona ligi nyingi zilisimama na nyingine kulazimishwa kusimama, na CAF wametoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. CAF imesema nchi ambazo hazikumaliza ligi na zilitoa taarifa awali zinaruhusiwa kushiriki kwa mujibu wa msimamo wa ligi wa nchi husika na alama ambazo timu ziliweza kupata. Pia imeeleza kwa nchi ambazo ziliahirisha ligi yao, timu zitaendelea na uwakilishi kwenye michuano hiyo kulingana na uwiano utaotolewa na shirikisho la nchi husika. CAF wamesema kwa nchi ambazo hazijamaliza ligi zao wana haki ya kuchagua njia mbili walizoainisha kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili ambao umeanza siku ya tarehe mosi mwezi Septemba. Ratiba ya mtoano itaanza kwa raundi ya kwanza Novemba 20 mpaka 22 na kurudiana Novemba 27 hadi 29, huku hatua ya kwanza ikianza Disemba 11 hadi 13 na kurudiana Disemba 18 hadi 20. Dirisha la usajili litafunguliwa Oktoba 21 hadi Novemba 5 na litafunguliwa tena Novemba 6 hadi 19. Hii ndio taarifa rasmi kutokea kwenye shirikisho la mpira barani Afrika, na hii inakuja mara baada ya maswali mengi kuja kwa nini Yanga wamepoteza nafasi pamoja na Azam FC ili hali Libya hawakuweza kumaliza ligi yao, lakini maelekezo ndio hayo ambayo CAF wameweza kuyatoa na pengine utaratibu utaweza kufuatwa, na wamezingatia zaidi janga la virusi vya ugonjwa wa corona ambalo lilifanya Libya wasiweze kumaliza msimu wao. Kwa hiyo so far ndo taarifa ambayo ina trend, lakini pia imekuwa ikihitaji ufafanuzi kwa mashabiki ambao walitumaini Yanga na Azam wangepata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa katika msimu unaokuja. Kwa hiyo so far ni kwamba Simba Sports Club pamoja na Namungo FC ndio ambao wataziwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, Simba akiwa Champions League, lakini pia Namungo akiwa michuano ya kombe la shirikisho. Nipe mawazo yako kuhusiana na taarifa hizi Taarifa ya kwanza juu ya Yanga kuweza kuliondoa jina la Bernard Morison katika orodha ya nyota ambao wataitumikia klabu hiyo msimu unaokuja, unahisi ni sahihi ama ni muda sahihi wa Yanga kuliondoa jina hilo, ama wewe ungewashauri waendelee kwenda CAF pamoja na CAS kwa ajili ya kupata suluhisho? Lakini pia nipe comment kuhusiana na Simba na Namungo kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.